Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA, na ni jambo ambalo alishawahi kulizungumziaga before, lakini ameamua kulirudia tena kwa mara nyingine kuhusiana na issue ya Harmonize, lakini pia vile vile amezungumza kuhusiana na issue ya Diamond. Yani ni kama vile amezungumza kuhusiana na wasanii wote wawili hawa ambao wana ushindani mkubwa sana hapa Tanzania at the same time. So jambo hili bwana limeibua mjadala mzito sana, na kitu kikubwa ambacho amekizungumzia kwa upande wa Diamond ni kwamba Diamond bwana, mpaka leo hii tunaona kwamba hakuna progress yoyote kuhusiana na issue ya yeye kufanya kazi na Chris Brown, akahamia kwa Derulo and then mpaka sasa hivi tunaona kimya, hatujajua kwamba what is going on. Sasa kwa mujibu wa ABIKUBANGA anasema kwamba hii ni moja kati ya zile shenanigans ambazo tumeshazizoea kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu Diamond bwana amesha tuahidi kwamba kuna ngoma nyingi tu anafanya na wasanii tofauti tofauti kutoka nje, lakini mwisho wa siku zikapotea. Tulivyoona kwamba Chris Brown amecheza ngoma yake, alafu mwisho wa siku tumeona tena kimya. Baada ya hapo sasa, at the end of the day tumekuja kuona kwamba collab na Chris Brown haipo, amehamia kwa upande wa Derulo. Sasa ABIKUBANGA anakuambia kwamba hapa bwana ni bando tu linaenda kumfuatilia kwa karibu kuona nini kinatokea, lakini mwisho wa siku hakuna chochote, kama vile alivyozungumzaga before kuhusiana na mambo ya helicopter na ndege kwamba atanunua helicopter, atanunua ndege, and then at the end of the day tukaona kimya, mada ikawa imeishia hewani. Lakini hata issue ya album nayo pia aliahidi kwamba atatoa album, mwisho wa siku akatoa EP ikaenda kwa jina la 4, mpaka leo kimya, hakuna album. Kwa hiyo kwa mujibu wa ABIKUBANGA amekazia kwamba ile bwana ni kwamba tu bando linaenda, Diamond amewachinjia watu baharini kuhusiana na hiyo issue ya project ambayo inakuja kati yake yeye na wasanii wa Marekani, ambapo watu walikuwa wanadhania kwamba huenda akawa ni Chris Brown, and then baadaye tukaona mara ni Swae Lee, and then akaja akaflip, mambo yakabadilika, akawa ni Jason Derulo, lakini at the end of the day ngoma imezimwa. So tukirudi kwenye point bwana ni kwamba kwenye point ya Harmonize sasa, ABIKUBANGA bwana amerudi kwenye ile ile au swala lile lile ambalo alikuwa analizungumza hapo awali kabla ya Chris Brown kucheza wimbo wa Diamond. Maana issue ya Chris Brown kucheza wimbo wa Diamond kidogo ilikuja ikayumbisha upepo, watu wakawa wanalizungumzia hilo swala peke yake. Sasa ABIKUBANGA baada ya issue ya Chris Brown kucheza wimbo wa Diamond kwa Masava kuufifia, ameamua kurudi kwenye ile ile mada yake ya kwamba anamshauri Harmonize abadilishe cheni. Cheni ambayo kwa mujibu wa ABIKUBANGA anadai kwamba ni cheni ambayo ameanza kuivaa tokea akiwa yuko na Kajala, tokea alivyokuwa na Sara kama sikosea, yani ni kitambo, yani ni cheni ambayo amenunua muda kidogo, umeona. Na by the way amenunua nyingine ambayo inafanana ile ile, kwa hiyo ziko mbili zile, umeona. Kwa hiyo mwenyewe ABIKUBANGA anakuambia kwamba tokea Kajala yule wakaja wakaachana, akaja Brianna, akarudi Kajala, na sasa hivi yuko Poshi, cheni ni ile ile, kitu ambacho ABIKUBANGA bwana amechukizwa sana na ile cheni, nadhani anaichukia to the maximum kiasi kwamba ameamua kurudi tena kwenye ile ile, kwenye maandamano yale yale ya issue ya cheni, Harmonize abadilishe cheni. So amezungumza hivyo, lakini leo ameongezea kitu kingine ambacho ni kibonzo kimewaacha watu hoi. Amesema kwamba kuna uwezekano kwamba ile cheni ikawa ilitangulia, yani ilitangulia kabla ya Zuu, yani kabla Harmonize hajampata Zuu, basi ile cheni alikuwa nayo. Sasa hivi mpaka Zuu anaanza kukua, cheni bado ipo. Umeona bwana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA amekisema, na hapa nataka umsikilize ABIKUBANGA akizungumzia mada hizo zote mbili kuhusiana na issue ya Diamond, lakini pia kuhusiana na issue ya Harmonize na cheni yake. So kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe pia kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So nataka hapo msikilize ABIKUBANGA.
Hapa hakuna cha Chris wala Derulo, ndo tushapigwa bando letu. Kwa nini mmesahau helikopta? Mpaka mlitoa kwenye reli na issue yangu ya cheni. Maana ile cheni ya Konde Boy sana nataka tuifanyie birthday. Cheni na miaka na miaka. Kuna muda mpaka najiuliza kati ya cheni na Zuu kilianza nini? Isije kawa cheni ndo ilianza. Haya bana, baadaye. Hapa hakuna cha Chris wala Derulo, ndo tushapigwa bando letu. Kwa nini mmesahau helikopta? Mpaka mlitoa kwenye reli na issue yangu ya cheni. Maana ile cheni ya Konde Boy sana nataka tuifanyie birthday.
Na miaka na miaka, kuna muda mpaka najiuliza kati ya cheni na Zuu kilianza nini? Isije kawa cheni ndio ilianza. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA, na hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho ABIKUBANGA amekisema. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Mose Paul anasema kwamba bwana anayeamini huyu jamaa haya bwana, siwezi kuisoma hiyo comment kwa sababu ni comment ambayo kidogo ina matusi. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Daniel Paul, huyu ni mtu mwingine. Kulikuwa kuna Moses na huyu ni Daniel. Huyu Daniel amekuja amecomment akasema bwana utakuja ku dash dash na baba yako wewe akija Haya bwana, okay. Naona comment zimekuwa za matusi nyingi, lakini kuna mtu hapa anaitwa Coredi_TZ amesema kwamba bwana huna jipya kaka, tafuta cha kufanya maana kila siku unamuongelea mtu mmoja. Okay, kwa mtu mwingine hapa sema bwana ila Harmonize bwana cheni hiyo hiyo kweli balaa, inabidi abadilishe. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana naona watu wa namna hii wanazidi kuongezeka Dar es Salaam I say. Official Naina ameandika hapa bwana ila wewe jamaa mpaka nije nikupe ndio utatulia. Umeona bwana, kuna bidada hapa amekuja kucomment hivyo. Au vipi bwana? Yeah, so mtu mwingine huyu hapa amekuja hapa amecomment, huyu hapa anakwenda kwa jina la Omi Funga Break amesema kwamba ongea kama mwanaume wewe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana nyie mnaokuja kucomment matusi kwenye akaunti ya mtu sijui mko wapi. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, so hizo ni comment ambazo zimekuja kuwekwa hapa baada ya ABIKUBANGA kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza dhidi ya Diamond, lakini pia vile vile kuhusiana na kitu ambacho amekisema dhidi ya Harmonize na suala la cheni. Tunaona kwamba amerudi kwenye ile ile topic ya cheni mpaka aone mabadiliko, huenda ndo ataacha, kwa sababu amekuwa akizungumzia sana. Hii ni kama video ya sita hivi, kama sorry, hii ni kama video ya tatu by the way, ya tatu au ya nne, anazungumza kuhusiana na issue ya cheni ya Harmonize. Kwenye upande wa posti ameshaziweka karibuni sita, maana kuna posti ambayo alikusanya screenshot za music video na za matukio tofauti tofauti au location mbalimbali ambazo Harmonize alikuwa anaonekana na cheni ile ile ya duara ambayo imeandikwa pale mbele Konde Boy. Hiyo ndo issue ambayo tumekutana nayo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako, unazungumziaje hivi vitu viwili ambavyo ABIKUBANGA leo amevizungumza? Maana ameanza kwanza na issue ya Diamond, amesema kwamba Diamond habari ndio imeishia hapo, bando ishaenda kumfuatilia, hakuna chochote kilichotokea. Lakini pia amezungumza kuhusiana na issue ya cheni ya Harmonize kwamba hataki kubadilisha na anasuggest kwamba abadilishe. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.